Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
Tunayo na tunaitaka sana. Yaani ligi kuu tunayo, tuimbe wote kwa pamoja. Ligi kuu tunayo na tunatamba nayo. Nusu fainali tunayo na tunatamba nayo. Tuishie hapo kwa leo.
Kombe la CRDB mnalo?
Kombe la CRDB tunalo na tunatamba nalo. Nusu fainali tunayo na tunatamba nayo. Ligi kuu NBC soka Tanzania bara tunayo na tunatamba nayo. Hatuiachi.
Hii ni Samio Love TV, langu jina Cosmo Constantino, ukipenda niite Sports Lady. Niko na dadangu hapa, msemaji wa Tabora United. Kesho tunatambua mtanange utaenda kupigwa pale kunako dimba la Azam Complex pale, atakuwa ni Young Africans dhidi ya Tabora United, ambao mchezo huo ni wa kombe la CRDB Federation Cup, ambaye atakayepita kesho yeye ndo ataenda kufuzu kuingia nusu fainali. Christina anatuambia nini zaidi hapa, tumsikilize. Christina, mambo vipi?
Safi, habari ya majukumu?
Salama kabisa, kwema.
Mungu ni mwema kila wakati, tuko salama, tunashukuru, tumesafiri salama, tumefika Dar es Salaam salama jana usiku. Na leo hii tunapumzika, jioni tutafanya mazoezi na baada ya hapo tunasubiri kesho saa 2:30 Nyuki wa Tabora tuingie uwanjani.
Kwema, lakini kwa mlikotoka?
Tulikotoka ni kwema, tunamshukuru Mungu, tuko salama hivyo.
Hebu tuambie Christina, mchezo wa kesho mmejipangaje?
Mchezo wa kesho, yani kwanza hatujatoka Tabora tukaja Dar es Salaam tukasema sasa kesho watatukoma. Yani wakati tunajiandaa maandalizi, wakati tunafanya maandalizi hatukuanza kusema yani sisi kesho Yanga wale tuna hasira nao. Kikubwa tulichokuwa tunakifanya ni kwamba tunajiandaa na mchezo ambao ni kombe kubwa, kombe la CRDB Bank Federation, kombe la kisasa kabisa, na tunatamani Tabora United ndio tuwe timu ya kwanza. Nadhani ndio msimu wao wa kwanza CRDB, si ndio? Wanadhamini ya mashindano. Kwa hiyo kwa sababu ni mara ya kwanza CRDB wanadhamini ya mashindano, na sisi Tabora United tunatamani kuona kwamba ndio timu ya kwanza tunakwenda kulipata hili kombe, na ni kitu ambacho kinawezekana kabisa, kwa sababu wale ni 11 wanaingia uwanjani na sisi ni 11 tunaingia uwanjani. Bench kwa wataweka 9 au 10 na si bench tutaweka 9 ama 10. Makocha wanakwenda kutumia sasa mifumo yao ndio inakwenda kutofautisha kwamba yule atakuwa na mfumo gani na Tabora nao watakuwa na mfumo gani. Lakini kwa ubora Yanga ni bora, lakini pia ni wakongwe katika hii michuano, lakini pia ni wakongwe pia katika ligi au katika industry hii ya mpira, tofauti na sisi Tabora ambao huu ndo msimu wetu wa kwanza. Tumepanda ligi kuu msimu huu, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kushika au kufika katika hatua ya robo final katika hii michuano mikubwa ambayo kuna timu nyingine hazijapata nafasi ya kuweza kuwepo katika hii michuano. Kwa hiyo kwetu sisi cha kwanza ni fahari na tunajivunia kuwepo katika hii michuano mpaka katika hatua hii. Lakini pia cha pili sasa tunahitaji tujivunie zaidi kwa maana ya kusonga mbele. Kila mmoja anakwenda kucheza kesho. Ukumbuke hii michuano ni knockout. Anayeshinda anaendelea, anayepoteza anabaki na kuendelea kujipanga na maisha mengine. Kwa hiyo kwetu sisi Tabora hatutamani kuona kwamba tunatoka. Tunatamani kuiona Nyuki wa Tabora tukiendelea kusonga mbele zaidi na mwisho wa siku tufike katika ile final ili tuweze kuweka historia yetu vizuri.
Tunafahamu mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wenye pressure kubwa, kwa maana ni mchezo mgumu. Kama ulivyosema mashindano ya kesho atakayetoka yeye ndo basi tena. Tuseme tuna kiufupi tunasema ni mashindano ya mtoano. Tunafahamu ubora wa kikosi cha wana Young Africans, lakini Yes, tunafahamu ubora wa Young Africans, lakini pia ubora wa Tabora United mpaka kufika hapa, maana zipo timu kubwa ambazo zishatolewa.
Mbona useme ubora kuhusu Tabora?
Unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani? Lakini pia tuambie maandalizi yenu ni yapi na mnawahakikishia vipi mashabiki kwamba mnaenda labda kushinda hiyo game na kwenda kuvuka kwenda nusu finali?
Maandalizi yetu kwetu sisi yameenda vizuri sana. Kwa hiyo tangu tumemaliza mechi ya ligi na Geita hatukutoa breki kwa wachezaji, na kwa sababu tulikuwa tunajua kabisa kwamba tunakwenda kwenye michuano ambayo ni migumu na sisi tunahitaji kusonga mbele kwenye hii michuano. Kwa hiyo kama ni michuano ni migumu, obvious lazima unajiandaa kulingana na pressure ya mchezo, kulingana na scenario ya mechi. Yanga tunajua ndio mabingwa watetezi wa hili kombe. Tunajua kabisa kwamba ukiwa bingwa mtetezi wa kombe Na kombe lingine. Ni mabingwa watetezi wa kombe la NBC Premier League, lakini na ile CRDB Bank Federation. Obvious lazima watakuwa na ile power. Yani wanaingia wana power. Yani sisi kombe la kwetu. Na sisi Tabora kwa sababu tunajua kabisa kwamba huu ndo msimu wetu wa kwanza wa ligi na tumefika katika hatua robo final, na si pia tuna power. Yani so power kwa power. Kutana power kwa power, ikiwaka moto, ikilipuka, itajulikana nani analipuka, nani anawaka moto, si ndio? Kwa hiyo hatuna wasiwasi na wachezaji wetu wako vizuri na wana hari na wana moral kama ambavyo mmemsikia kapteni Saidi Mbati wakati nazungumza naye amesema kabisa kwamba madam, sisi tuko vizuri na tupo tayari kwa ajili ya mtanange huu. Hakuna mchezaji wa Tabora United ambaye hapendi exposure. Hakuna timu yoyote ambaye haipendi exposure. Sisi tunapenda exposure ya kuendelea katika hii michuano. Sawa eh? Kwa maana gani? Tunajua kwenye ligi kuu hatuna nafasi tena ya kuchukua kombe. Hatuna. Lakini tuna nafasi kubwa ya kuendelea kusalia kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kama hivyo basi inawezekana, the same pia tunasema kesho nusu finali tunayo na tunatamba nayo.
Na kombe mnalo.
Kombe tunalo. Yani kwa sababu kama tuliweza kutoka 32 bora, tukashiriki 16 bora, tumekuja kuingia kwenye 8 bora kwa maana ya robo finali. Tafsiri yake ni kwamba safari moja huwa inaanzisha nyingine. Kwa hiyo kama safari yetu ya robo finali tumekutana nayo hapa, ina maana kwamba tunakwenda kuiandaa safari ya nusu finali. Na unapofika kwenye nusu finali, obvious unakwenda kuingia kwenye finali, na unapoingia kwenye finali tafsiri kama unachukua kombe. Kwa hiyo sisi Tabora sio kama tunatamani tu kusindikiza wenzetu kwenye hii michuano. Hata sisi pia tunatamani kuchukua kombe. Wewe unahisi wana Tabora pale, Tabora United kesho tumevuka. Siku ya siku tunaenda kuchukua kombe. Wewe unadhani wana Tabora hawatajivunia? Kila mmoja lazima atajivunia eh? Kwa hiyo na sisi pia tunatamani. Yaani sisi Tabora sio kama tunataka ligi kuu tushiriki tu, hapana. Hata ukija kusimulia mwanao kwamba mimi nije nimsimulie baadaye mjukuu wangu nikizeeka, maana nishaanza kuzeeka, nije nimsimulie mjukuu wangu tuliwahi kushiriki michuano fulani tulichukua kombe. Si unajua inakuwa ni story nzuri eh? Kuliko kumsimulia mtu kwamba Tabora United tulishiriki michuano lakini hatujawahi kuchukua kombe au tulishia nusu finali. Hata nusu finali pia ni nzuri, sawa eh? Kwa sababu unazidi kukupa experience ya kugrow up katika michuano tena na tena na tena. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Tabora wasiwe na wasiwasi, tumefika salama Dar es Salaam, tuna mechi ngumu ya kesho, michuano ni mikubwa, kila mmoja alitamani kufika, lakini Tabora tumeweza kufika, na hivyo tunahitaji kutetea hichi ambacho tunacho kwa sasa hivi kwa maana ya robo finali.
Christina, tumalize na hii, na kuona ukiwa na morali fulani hivi. Lakini mbali na hii morali, pengine labda kitu kilichofanya mwe mna morali hii kuelekea mchezo wa kesho, tunaona timu kubwa kabisa imetolewa mapema na Mashujaa kwa mashindano haya ambayo ni Simba Sports Club. Labda hichi kitu kwamba timu kubwa imetolewa na timu ndogo ambayo ni Mashujaa na ilipanda, tukizungumzia upande wa ligi kuu, ni bado timu ndogo ndio imepanda kwa msimu huu na bado imemtoa timu kubwa. Pengine hii imewapelekea nyinyi kuwa na morali hii kwamba inawezekana na sisi Young Africans kesho tukamtoa.
Yaani sisi morali yetu sio kwa sababu Simba alitolewa na Mashujaa au sasa kwa sababu Simba alitolewa na Mashujaa sasa na sisi ndio tunatamba kwamba hapana. Mashujaa wana kocha wao, Simba wana kocha wao, kila mmoja ana approach ya mchezo. Tabora sisi tuna kocha wetu, sawa eh? Na Yanga nao wana kocha wao na tunakwenda nao kesho kwenye hii michuano. Kwa hiyo sisi yani confidence yetu haihusiani na Simba kutolewa, sawa eh? Wale ni Wakongo wametolewa kwenye hii michuano, tunasema fine, walitolewa kwa nafasi yao. Lakini sisi ambao tupo msimu wetu wa kwanza, lakini timu kubwa, na ndio maana tumeweza kufika mpaka hatua ya robo finali. Kwa hiyo sisi ile hari yetu na morali yetu na hamasa yetu ni kwamba unapokwenda kwenye vita vyovyote vile, lazima ujue unakwenda kufanya nini. Sisi tunachokitafuta ni kwenda katika hatua ya nusu fainali. 11 wachezaji wa Tabora United wanaingia uwanjani, 11 wachezaji wa Yanga wataingia uwanjani, si ndio? Yanga watu wacheza 30 pale wala 40, na sisi hatucheza 50 wala 60. 11 wale 11 wale wana makocha na sisi tuna makocha, wanashiriki michuano hii hii na ni timu hizo hizo tunazokutana nazo kila siku. Utofauti ni wa daraja, wao ni wakongwe, Sisi ndiyo tumeanza. Lakini unapokutana na mkongwe pia haimaanishi kwamba sasa ndio uwe mnyonge. Sisi sio wanyonge na hatuendi kinyonge na hatujawahi kuwa wanyonge. Nafikiri labda mtu anasema hivi wa Tabora wanajikuta kina nani? Na wakati wako nafasi ya 15, ile ni nafasi ya ligi kuu baba. Na hii ni michuano mingine. Tukimaliza picha la Kichina la kesho kwenye hii michuano, tunaondoka tunaingia kwenye picha la Kinigeria la ligi kuu kule. Tunaingia na kwenyewe pia. Lazima tupambane mpaka dakika ya mwisho.
Lakini kwa msimamo wa ligi kuu kama ulivyosema, mpo kwenye nafasi ambayo si nzuri.
Sio nzuri. Yaani ligi hapa ikiisha, Tabora tumeshuka. Yaani leo ikitokea changamoto yoyote tu hapa ligi inasema jamani, mechi mmeshinda 24 kila mtu, ligi imeishia hapa. Tabora hatuna chetu kwenye ligi kuu.
Unawaambia nini mashabiki sasa?
Lakini bado tuna nafasi ya kupambana na ndio maana mechi niko 30. Sisi tunaipenda ligi kuu ya NBC mama. Sawa? Na ligi yetu ni bora. Ligi kuu ya NBC ni nani asiyetamani kuwa kwenye hii ligi? Nani?
Wengi wanatamani.
Kila mmoja anatamani. Ndio maana umeona kule championship watu wamepambana haswa mpaka wamefanya nini? Yaani jana watu wamefurahi vifijo nderemo kwamba wameingia ligi kuu ya NBC. Tafsiri yake ni kwamba ligi yetu sisi ni bora na ni ligi nzuri ambayo tunatakiwa tuipongeze zaidi TFF pamoja na bodi ya ligi kwa kuweza kuifanya ligi yetu kuwa yenye thamani kiasi hicho, kiasi kwamba kila mmoja anatamani kuwepo kwenye ligi. Sema tu ile timu lazima ziwe 16. Yaani watu wanatamani hata zingekuwa timu 100. Kwa nini? Kwa sababu kila mmoja anatamani kucheza ligi kuu. Kwa hiyo mamangu, kweli ndio tuiache kirahisi rahisi hivyo? Hapana.
Bado mnafukuta mtoke pale.
Ligi kuu bado tunayo na tunatamba nayo mama. Yaani hatuiachi. Tutakuwa ving'ang'anizi.
Kushikilia.
Yaani ligi kuu mama bado tunayo na tunatamba nayo. Hakuna, sisi bado hatujashuka. Na hatushuki. Na playoff hatuchezi. Hakuna mtu kusema kwamba hey, sasa wewe timu yako iko nafasi ya 15 unaongea. Nisiongee kwa sababu gani? Ligi kuu bado.
Mimi nikutakia kila la heri kwenye mchezo wa kesho Christina.
Poa.
Huyu bwana dadangu Christina hapa tumepiga story mbili tatu. Umemsikia mchezo wa kesho utaenda kupigwa pale Chamanzi dhidi ya Young Africans, wao watakuwa ni wageni kesho. Atakayetoka tu pale yeye ndo bye bye tena mashindano ya CRDB Federation Cup. Langu jina Cosma Constantino, hii ni Samio Love TV. Tuko chini ya udhamini mkubwa kabisa wa Safari Gin. Ni kinywaji kizuri ambacho kimethibitishwa na TBS. Hivyo mimi nakusihi tu wewe uendelee kutumia. Nyuma ya kamera na hakikisha anachukua matangazo haya ni anaitwa Official Samsoni. Karibu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.